Naongea nawe mama. Jana nimekuja sikukukuta. Vipi, ulikuwa na changamoto? Eh? Au ulikuwa na matatizo? Naongea na wewe. Hivi unamjua huyu kaka?
Nisimjue huyo mlala nje? Namjua vizuri. Yaani ukimwona kijana mwenye nguvu zake, kijana mzuri, lakini hataki kujishusha kwa lolote. Kazi yake kuombaomba. Hakuna asiyemjua hapa mtaa mzima. Kazi yake kuombaomba, akipita huku anaomba hiki, akipita kule anataka kile, hataki hata kujishusha kwa lolote. Yuko ovyo ovyo.
Hizo chuki zako tu. Nyie binadamu ndivyo mlivyo, hamkosagi la kusema. Yaani kijana kama yule, kijana mpole kama vile, yani kwa jinsi nilivyomuona na tabia unazonieleza ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo unaona mimi nakudanganya? Nitakudanganya ili mimi nipate nini? Nifaidike nini shoga yangu?
Nyie binadamu yani hamkosi chuki. Saa ingine yani ndo yani umetokea tu labda kumchukia na kumlimbikizia tabia kibao.
Huyo kaka ndio tabia yake. Mbona hapa wote ndio tabia yake, watu wanamjua. Kuomba ndo kwake, ana pa kulala, analala nje, hafanyi kazi. Yaani yeye kazi yake ndio hivyo tu, ukimkuta kakaa, lakini ukimwangalia yuko vizuri, si unamwona kama ana nguvu zake, yuko safi tu.
Hizo tu chuki za nyie wanadamu. Maana nyie binadamu hamnaga, yani hamkosagi sababu ya kumtafutia mtu. Ndio hivyo yani.
Ah, unaona mimi ndo nakudanganya.
Uongo huo.
Twende zetu.
Yaani muongo wewe. Huyo mkaka anavyoonekana vile eti umpe sababu za hivyo.